Panasomeka hivi: mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Unaposoma sura ya 4 mstari 13, anasema mshike sana elimu, usimwache afanyeje, aende zake. Lakini hapa nitahadharisha, anasema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Mwandishi anatuambia kwamba unapomshika elimu usimwache akaenda zake, anasema umtegemee Mungu kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako nini mwenyewe. Kwa maana kwamba ukitegemea akili zako mwenyewe hutaweza kupata mafanikio, hutaweza kufika mbali, utaishia jirani. Kwa hiyo mtegemee Mungu kwa moyo wako wote, usitegemee akili za kwako binafsi. Kwa maana akili unazotumia ni akili alizokuumba Mungu. Mungu ndiye ameziweka kwako. Sasa lazima umtegemee Mungu. Mungu lazima namba moja, baadaye ndio akili upate za kumtegemea nani? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa katika maisha yako ya wanafunzi, maana uliposoma hapo sio kama ndio mwisho. Ndio kwanza tunafungua ukurasa. Si ndio? Kwa hiyo kwenye elimu yako mtegemee Mungu, usitegemee akili zako mwenyewe. Kwenye maisha mtegemee Mungu, usitegemee akili zako mwenyewe. Kwa mambo yako, anasema kwa mambo yoyote yale unayofanya lazima umtegemee Mungu. Mungu lazima awe kimbilio lako, lazima awe wa kwanza, mengine yafuate. Lakini ukitanguliza akili za kwako, ukitanguliza ujuaji wako, ukitanguliza maarifa yako, Mungu anakaa pembeni anakuacha. Kwa hiyo utaenda utajigonga sehemu, utarudi. Na baadaye utaanza kuchekwa. Lakini ukimtegemea Mungu, anasema wamtumainie Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika, watadumu milele. Kwa hiyo utakapomtanguliza Mungu, utakapomweka Mungu mbele kwa mambo yako yote, hautatikisika, hautayumba. Changamoto za maisha utayaweza, changamoto za elimu utaziweza, kwenye kitu gani utakiweza. Hata tunapoingia kwenye mambo ya kufanya mitihani, ukimtanguliza Mungu utafanikiwa. Usipomtanguliza Mungu hutafanikiwa. Mwingine anasema mimi na akili moko nipige hivi, si hapa nipige hivi, si hapa nipige hivi. Aha, wapo watu special kwa ajili ya kuharibu akili za watu. Mnapokuwa mashuleni huko, wengine wametoka mababu huko kina Kamanzira, kwa hiyo anachukua akili ya fulani ambayo tunamtegemea sana, tunashangaa kule kwenye kufaulu ana drop. Alafu yeye bado kwa tunamtegemea yuko juu. Kwa hiyo mtangulize Mungu kwanza. Mwambie kwa mitihani yako, mwambie Mungu naanza huu mtihani, naamini mimi sio mkia ni kichwa, na faulu, na pasua. Sawa jamani? Tunasikilizana? Kwa hiyo usipomtegemea Mungu, utachemka. Ndio maana utashangaa gari kwa mtihani. Mtihani kwa ameshauzoea ni wa kawaida sana. Akiuangalia tu machozi yanakutoka. Macho anaacha kuona. Mara tumbo pressure, hata kutoka nje mara kwa mara. Nini? Hajamtegemea Mungu, ametegemea akili za kwake. Kwa hiyo anakwenda pale watu wanambadilisha maarifa. Na hiyo ukimtegemea Mungu, ukimwomba Mungu, hata kama nguvu za giza zinakuja kwa ajili ya kuharibu akili zako, kuchomoa zikafanya kazi kwa mtu mwingine, inashindikana, haziwezi kutoka kwa sababu unamtegemea nani? Mungu. Haleluya. Haleluya. Kwa mtegemee Mungu kwenye mambo yako yote mwanangu, usio kamwacha Mungu. Kwenye elimu yako mtegemee Mungu, kwenye maisha ya uraiani mtegemee Mungu, kwenye maisha yoyote ya kazi mbalimbali mtegemee Mungu, ndio awe kimbilio lako. Usitegemee mwanadamu, usitegemee chochote cha ziada zaidi ya Mungu peke yake. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ukimtegemea Mungu kwa moyo wako wote, yuko tayari kukutetea, yuko tayari kukupigania. Hata wale maadui ambao wako nyuma yako kukuhamisha kwamba tulitamani aishie kidato cha tatu, wameshangaa umetoboa umefika mbele. Wanasema tunatamani aishie hapa hapa kidato cha 4 asiendelee mbele, shangaa unatoboa unaendelea mbele. Lakini kwa tuzo nini? Ukimtegemea Mungu. Usipomtegemea Mungu utaishi njiani. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na unapomtegemea Mungu, kumbuka na kutunza maadili yako. Bila kutunza, yaani Mungu, unapomtegemea Mungu lazima inaendana na maadili. Na elimu pia inaendana na maadili. Ukiwa na maadili mabaya unaishia pabaya. Ukiwa na maadili mazuri, elimu yako itakaa vizuri na Mungu pia ataendelea kukusupport. Lakini ukiwa na maadili ya ovyo ovyo, maana yake Mungu hawezi kukusupport. Hasapoti ujinga. Natamani nyie ambao mmetoka hapa tupate walimu hapa, tupate wachungaji hapa, tupate wabunge, mawaziri, wanasiasa wakomavu wakubwa ambao watakuwa na hofu ya Mungu.
Usipokuwa na maadili mazuri huwezi kufanikiwa, huwezi kuvuka, huwezi kufika hatua ambayo itakuwa nzuri kwako. Sawa jamani? Jinsi mlivyo, hata mwanadamu yoyote, mwanadamu mwenzake hamwazii mema. Sawa? Anayekuwazia mema ni Mungu peke yake. Basi. Kwa hiyo jisogeze kwa Mungu, jipendekeze kwa Mungu sana. Una kila hatua unayoenda mshukuru Mungu, kila hatua unaenda mkumbuke Mungu, kuabudu, kumtukuza Mungu. Sema Mungu asante kwa namna ambavyo umeniweka, asante Mungu kwa jinsi ambavyo umenipendelea, asante Mungu kwa hatua hii ambayo nimeifikia. Wengine wanataka kufika lakini hawakufika. Nashukuru Mungu. Unapokuwa karibu na Mungu ndipo Mungu anapoenda kusogeza na kuinua zaidi na zaidi. Wale maadui wako, wale ambao wanapigana na wewe watakuwa mwisho. Watarudishwa nyuma, hawatakushinda. Wale kuchimbia mashimo watatumbukia wao wenyewe, wewe utabaki unavuka siku salama. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Yeah. Unapoenda kwa advance ni mtegemee Mungu jamani. Sawa. Unapoenda kwenye vyuo mbalimbali mtegemee Mungu. Tunza maadili yako. Unapoenda huko watu wana vitu vingi vya ajabu. Unaweza kujifunza maadili ambayo wewe hukuwa nayo. Walimu wakufundisha huko vizuri, wakupa maadili vizuri, wamekupiga na viboko ili ukae sawa sawa. Ili yote maana Biblia inasema usimnyime mtoto mapigo, hata muua fimbo haiwezi kumuua mtoto. Ila tunakuelekeza na kukurekebisha kwamba ili uwe salama lazima upite kwenye njia hii. Kwa hiyo mnapoenda huko kuna wajuaji. Wapo wajuaji, umetoka tu vizuri, mtoto wa watu, ulikuwa ulingi, kujidai, unaenda kuona mtu anakufanya na kujilingalinga, na kujidaidai, na kudharau na wengine. Hautafika mbali. Sawa jamani, watu wangu. Tunasikilizana. Tunza maadili, muheshimu Mungu, mpende Mungu. Hata ikitokea mtu kule mbele eleweke eleweke anataka kufanya vitu ambavyo havifai, sababu una Mungu, Mungu atakuepusha naye. Lakini ukiwa peke yako hutaki unakaa kujifanya mjuaji. Mimi nimetoka Mbeya jiji. Unajua ndio kila kitu sasa. Unajua kutoka Moshi naona kama haeleweki. Fashion ambazo huwa huzitumii kuna kuzitumia kule. Itakula kwako. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unapoenda mbele mtegemee Mungu peke yake, usitegemee wanadamu, usitegemee kingine chochote. Mwangalie Mungu kwanza, wewe Mungu nisaidie, wewe ndio namba moja, vitu vingine vifuate nyuma. Hata kama unakuja ushawishi mbaya, Mungu yuko tayari kukusaidia na kuondoka na ushawishi nini mbaya. Vijana unapowaangalia hivi watu wana picha tofauti kabisa. Hata vile nani hajavaa uniform kama mwanafunzi. Huko njiani kuna wazee vibaya. Unajua kama kuna wazee mabaya? Mnajua? Au hamjui? Au kuna wazee mabaya? Sio wakati mwanaume anasumbua sumbua barabarani huko. Kwa sababu umevaa sare uniform. Imekutoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usidanganyike, maadili ni pamoja na kudanganyika, vishawishi shawishi vile ambavyo havina maana, mara smartphone, chips kuku hujai kula, mishikaki, bajaji, boda boda. Hey. Ukiwa na maadili mazuri huwezi kushawishika na vile vitu. Ukiwa na Mungu huwezi kushawishika na vile vitu. Lakini kama Mungu hamna, wewe wanakushawishi unaondoka. Mtu akununulia soksi leo, kesho amekubeba na boda boda porini. Alafu Mungu bahati mbaya matendo yote unayoyafanya anayaona. Hata umekupiga kwa walimu wako, sio mchungaji wako, mzazi wako, Mungu anaona. Mwanadamu yoyote, wewe unasali hausali, unaswali hauswali, Mungu anaona matendo yako yote unayoyafanya. Sasa mimi sasa nimekuwa university wapi huko? Hawanioni. Nikifanya hivi ili nifanye mahitaji yangu, ndio nifanye hivi. Wewe kuna malaika unatembea nao wanakupiga picha. Za kila namna unapigwa picha. Yuko anayechukua maelezo yako unapoje, wewe nakupenda nini? Malaika anaandika. Hata mtabata vijana huko wanadanganya tu, wanajichekechekesha tu, kumbe tunaingia kwenye line.
Kwa hiyo vitendo zina nini? Inachukuliwa Biblia kamera. Kwa siku ya mwisho hakuna mtu atasema mimi sisali au siswali. Ila nafsi yako ndio itakao kuhukumu na matendo yako ndio yanayotangulia mbele za Mungu kabla wewe hujafika. Yaani unaponusa tu, unapofanya pap, tayari. Biblia inasema pumzi ulio nao, unayo hema hii. Hii pumzi ni taa ya Mungu, inachunguza kila kitu. Kwa zile picha zinafika. Kwa hiyo siku ya mwisho mimi nilikuwa sisali, kwa nilikuwa sijui Mungu asema wapi. Haya hapa ni nani alikuwa anafanya? Pumzi yako anafanya kazi. Kwa hiyo naomba jitunzeni wanangu. Tunza maadili, tunza Ukristo, mheshimu Mungu. Mungu yuko tayari kukuinua popote pale ni kwama ambapo unaona pana shida sana, Mungu yuko tayari kukusaidia. Lakini usije ukajirahisisha ukaharibu mwili wako kwa sababu ya kushawishiwa na kitu kidogo. Sawa wanangu? Tunasikiza. Brother, naelewa. Uko vizuri. Tunakokwenda huko, tunaenda kwa dunia ya ajabu. Kwa hiyo mseme kaenda huko kama mitandaoni yenyewe mnafuatilia mitandaoni yetu. Hamfuatilii mitandao? Mnafuatilia hata kusema simu sio nazo mko nazo nyie smart tena. Sio button mnazo. Mmemwona Big Day aliyofanya watu huko? Mmesikia? Si mmesikia sikia? Kwa usije ukadanganyika mwanangu. Usije ukajichanganya. Soma, maliza, wakati ukihitaji wa kuolewa au wa kuoa ndio utafika wakati wa kuoa au kuolewa nini? Na habari ya kuoa na kuolewa ni jinsia mbili tofauti, ya kike na nini? Hakuna jinsia ya kike wa kike wala ya kiume na nini? Yaani wewe Mungu hapo hamna msamaha, ni jehanamu moja kwa moja. Na jehanamu mmesikiaje? Kwa hiyo msije mkashawishiwa wanangu. Mungu awatunze. Roho za uharibifu nakataa kwenu. Zisiwepo. Muwe na maadili, muwe na utii, heshima na muheshimu kila mtu. Watu wa Mungu wote ambao wamefika hapa, muheshimu kila aina ya mtu. Kwa sababu humjui alivyo, sio wewe umemuumba, ana wadhifa gani humjui. Sawa jamani? Tena kama nchi ya Tanzania ni kuheshimiana kweli kweli, nchi ya Tanzania yaani kuna mpelelezi, alafu naye anampeleleza na mpeleleza. Huyo mpeleleza anampeleleza naye anampeleleza anampeleleza. Kuna usalama, kuna usalama, ndio usalama huyo tena usalama. Yaani kila mtu anamchunguza mwenzake, hadi hapo kwa mheshimu kila mtu. Tuko ndani ya kanisa, wengine wachungaji, kile kitu wachungaji wa salama humo. Mko shuleni walimu, wa vyote walimu, wengine ni wa usalama, sio walimu, ila yupo ni mwalimu. Wengine mpaka vile tunasoma na wanafunzi mwanafunzi. Ila kwa mtu akuchunguza, unaposhangaa hapo unafikiri wewe uko salama, huyo anakuchunguza wewe unamchunguza. Yaani hapa mjuani. Kwa mheshimu kila nini? Kila mtu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Neno la Mungu Mithali inasema 3:5 inasema, Mithali 3:5 inasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Kwa hiyo msitegemee akili zenu, mtegemeeni Mungu. Mtumaini Mungu kwa moyo wote, naye atafanya, ataonyesha njia. Mungu awabariki, abariki na ujumbe huu. Amen. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu mtakatifu, mtakatifu, Mungu mwenye uweza, mwenye nguvu, asante kwa maana umeachia neno lako limetufundisha na kutuhekimisha watoto wako tuko mahali hapa. Tunaomba neema yako itufunike e Bwana. Kila roho za uharibifu toka kuzimu juu ya watoto wa Bwana ninazikataa na kuzipinga kwa jina Yesu hai. Roho za mashetani zote zile za majini ninazikataa kwa damu ya Yesu hai. Nguvu za giza, kichawi za kishirikina kutoka mababu, koo mbili tofauti ya kike na kiume ninazikataa kwa damu ya Yesu hai. E Bwana, naomba tembea nao sasa, washike mkono wako. E Bwana, hapa sio mwisho, ni mwanzo tu. Naomba tembea nao kwenye elimu zao za juu. Tembea nao e Mungu kwenye maisha yao. Usiwaache kuwapungukia Bwana. Nguvu ya Roho Mtakatifu itembee nao. Wakumbuke Bwana, ninakataa roho za magonjwa ndani yao. Magonjwa yote ya kutumwa ninayapinga kwa damu ya Yesu hai. Nikiachia nguvu yako yenye uweza itembee pamoja nao kwa damu ya Yesu hai. Amen. Amen. Amen.
Nakaribisha hapo MC, tuendelee kama ni wimbo kwanza, watoto waje waimbe wimbo ambao wamejiandaa, alafu tuendelee na ratiba hapo tukiwa tunavuta pumzi. Asante sana.